Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Uendelee kuipa umoja wetu, uendelee kutia mapenzi kati yetu. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kumlinda rais wetu, uendelee kuwalinda mawaziri na uendelee kuwalinda wakuu wetu wa mikoa na wakuu wetu wa wilaya. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uendelee kulinda vyombo vyetu vya uongozi. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru, umeendelea kutupa viongozi walio imara.
Wewe unauweka kwa wakati mpaka sasa tuko na awamu ya sita. Tunaona neema yako, na sasa tunaomba kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Mungu utamlinda Mheshimiwa Dr. Samia, utamtunza, utampa hekima kulinda na kuongoza taifa hili, na zaidi ya yote utambariki yeye na wasaidizi wake, makamu wake.
बारिश भी बहुत होती रहे और सब लोग शांति से रहे, सब में प्रेम भाव बढ़े और सब मिल के रहे, ऐसी भगवान के चरण में प्रार्थना। सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विना वदीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति।
Naomba msamaha kwako e Mungu wetu, pamoja na uhuru huu tunaofurahia siku ya leo, lakini liko kosa limesimama mbele zako kwa ajili ya damu inayokulilia. Namshukuru Mungu wangu kwa maombi yote ambayo naomba katika madhabahu hii. Utukuzwe wewe na uhimidiwe sana, kwa sababu hivyo ndivyo inavyotaka tufanye, kwa utukufu wa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu.
Kwanza neno Tanganyika hatukuliita sisi, ni wazungu walioliita Tanganyika. Wakati ule walikuwa ndio na power. Hata mwalimu siku moja aliuliza kwamba hili walitoa wapi? Maelezo yako yako sahihi kwamba waliangalia nyika na mji wa Tanga pale wakaita Tanganyika. Ni hiyo tu, yetu kabisa ni Tanzania.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana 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 Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuelekeza kabisa kwamba mwaka huu 2022 maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru wetu, badala ya kwenda kwenye mikutano mikubwa, badala ya kufanya maparedi, badala ya kutumia bajeti kubwa kwa ajili ya kuburudika katika kumbi za starehe, safari hii maadhimisho haya yaadhimishwe kivingine na iwe kama ifuatavyo. Kwanza, fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya sherehe, badala ya kwenda kufanyika kwa ajili ya sherehe zilizopangwa, ziende kujengwa mabweni ya watoto wetu, tena watoto wenyewe wenye mazingira maalum. Ninaomba tunapoadhimisha miaka 61 ya uhuru wetu, hebu tumrudishie shukrani zetu nyingi Mheshimiwa Rais wetu kwa kumpigia makofi mengi sana kwa maono yake. Kitendo hicho cha uamuzi wake wa kuruhusu fedha milioni 900 ziende kujenga mabweni na sisi Nyamagana tukiwa miongoni mwake. Kupitia maadhimisho haya, ninaomba wote tuungane kutoa tamko kwa kauli moja kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utayari wake kufanya watoto wenye ulemavu wawe kama watoto wengine katika taifa letu. Hebu tumpigie tena makofi.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.